Na ng'oananga na taarifa kwamba Harambee Stars kwa sasa inachuana na Cameroon kwenye mechi ya kufuzu Kombe la Bara Afrika mwaka 2025. Naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba Cameroon tayari wako kifua mbele kupitia kwa bao 1-0 baada ya kupata penalti ya Konaya, na tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo ili kuweza kufahamisha zaidi, lakini tuangazie hii hapa mtazamaji. Eritrea iliendeleza ubabe wao katika mashindano ya Afrika mbio za baiskeli za barabarani za CAC mjini Eldoret au jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kushinda mbio za wanaume na wanawake chipukizi, ambapo Kevin Teklemariam na Nardos Tsegay waliibuka washindi mtawalia. Kevin Teklemariam aliwaongoza Nahom Efrian na Siem Eyob kushinda mbio za wanaume chipukizi baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 23 na sekunde 38 katika umbali wa kilomita 100.8. Mkenya Ian Kipchirchir na Billy Magwana walichukua nafasi za 9 na 14 mtawalia katika mbio za barabara za kilomita 67.2 kwa vijana. Nardos Tsegay wa Eritrea alichukua muda wa saa 2 dakika 3 na sekunde 8 kutoa taji hiyo mbele ya Nantume Maria wa Uganda, huku Eldana Bereket akimaliza watatu. Sheri Chepkemboi ambaye alikuwa Mkenya pekee katika mbio hizo alimaliza kwa dakika 13 kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 9.
Very good the weathers. Everything is peace. And same to as Asmara, is same in Eritrea.
It's not the first time to compete to represent Kenya. It is a second time to represent Kenya. Yeah, and I'm getting more experience to the races here.